Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni ishu ya Leonel Ateba. Tayari ameshasajiliwa, hilo tunafahamu, dili dane, lakini tayari kikubwa ni kwamba yupo katika mazoezi ya timu ya Simba Sports Club, na Simba Sports Club ikiwa inajiandaa na mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tabora United, mchezo utakaopigwa tarehe 18 majira saa 10 katika uwanja wa KMC Stadium ama KMC Manispaa, uwanja uliokuwepo pale Mwenge. Na hivyo Leonel Ateba huenda akawa ni mchezaji wa utakaoshiriki katika mchezo huo. Ateba ni kilio cha mashabiki wa soka wa Simba Sports Club katika siku za hivi karibuni kutokana na kukosekana kwa wapachikaji mabao. Ateba anakuja kutibu mwarobaini wa mabao ndani ya Simba Sports Club. Hata hivyo, Ateba jukumu atakalokuwa nalo ni kubwa kwelikweli kutokana na wapinzani wa Simba kwa maana ya Young Africans wanapata idadi kubwa ya mabao katika michezo yao, hivyo pressure itakuwa kubwa kwelikweli kwa mchezaji huyu Leonel Ateba. Na ujio wake sasa tumeshuhudia yupo kambini, na maana kwamba yupo ameshaanza mazoezi rasmi na kikosi cha timu ya Simba Sports Club, kikosi ambacho kama nilivyokuambia kinajiandaa na michezo hiyo dhidi ya Tabora United, lakini pia Simba Sports Club wanajiandaa na mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo unaotarajiwa kupigwa tarehe 24 kama sijakosea, katika uwanja huo huo wa KMC Manispaa uliopo pale Mwenge. Na hii ni michezo ambayo Leonel Ateba atashiriki moja kwa moja akiwa pamoja ama sanjari na Awesu Ali Awesu ambaye naye usajili wake uligonga vichwa kwelikweli vya habari, lakini pia atakuwa sambamba na Mukwala, bila kusahau Jean Charles Ahoua. Hawa ni wachezaji ambao hivi sasa wameimbwa sana sana katika usajili wa Simba Sports Club. Hawa ni wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya makubwa kwelikweli katika Simba Sports Club. Kubwa lililopo hapa ni kuwapa muda wachezaji hawa. Kikosi cha Fadlu Davids, kocha huyu raia wa Afrika Kusini, huwa kinapenda zaidi kushambulia, wanapenda kujilinda kwa muda mchache, lakini mpira muda wote uwe mbele, wanashambulia. Wanapenda zaidi kutumia wings kuhakikisha mipira inapanda. Fullback za Simba Sports Club zinatumika zaidi katika kuhakikisha mipira inapanda mbele, na hivyo kuna baki center back wawili ambao wao kazi yao wakishirikiana na viungo wakati wawili wanalinda lango la Kamara lisiathirike pale. Lakini ujio wa Ateba ndani ya Simba Sports Club bila shaka litaleta faida zaidi, kwa sababu mchezaji huyu mpaka anakuja Simba Sports Club ana mafanikio makubwa zaidi katika asisti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtu wa kutoa pasi nyingi sana za mwisho za magoli. Na USM Alger ya Algeria hawakumsajili huyu bure bure, waliona kazi kubwa aliyoifanya na idadi ya michezo 46 aliyocheza akiwa Kameruni huko na magoli 40. Hakika ni mchezaji mzuri, ukiachia mbali assist ambazo anaweza kuzichangia ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kafunga magoli yeye mwenyewe, kwa sababu huyu ni central forward. Na ukitoka kusema bwana wewe nakupa majukumu mengine, unaweza ukampa majukumu ya kucheza pembeni, sawa. Huyu ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili, hivyo assist kwake ni jambo la kawaida. Mukwala kazi kwake, Fredi Michael kazi kwake sasa, lakini kwa kushirikiana na Jean Charles Ahoua kazi kwao, na huyu ni jembe kwelikweli. Leonel Ateba huenda akafanya Simba Sports Club mashabiki wakafuta machozi, wakasahau miaka mitatu mfululizo iliyopita ya jasho na damu dhidi ya Young Africans anayetawala mpira kwa hivi sasa. Mpira umekuwa na mambo mengi kwelikweli ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hivyo mashabiki wakiwa nje ya uwanja wanatakiwa kuwapa imani wachezaji wao, wawape matumaini wachezaji wao, wapunguze presha za wachezaji wao, kwa sababu ukiwapa presha wachezaji hawa wanaweza wakapoteana. Hawa ni wachezaji wapya, wachezaji wa timu ya Simba Sports Club 90% ni wapya, na hivyo wanahitaji muda zaidi. Hata benchi la ufundi la Simba ni jipya, hivyo linahitaji muda zaidi. Yote kwa yote haya yanahitaji muda zaidi. Ufanikishaji wa Simba Sports Club katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kurudi katika utawala wao unahitaji muda, sio jambo la haraka haraka. Na kikosi kilichosajiliwa safari hii bila shaka ni kikosi bora kabisa. Tumeona Willy Somba Onana akiachwa na wengi wakiamini kwamba Ayubu Lakred hatakuwa kwenye mipango ya kikosi cha Simba Sports Club na hivyo nafasi zipo za Simba kuongeza wachezaji wa kigeni. Tumezungumzia Elie Mpanzu ambaye amefeli majaribio huko Genk barani Ulaya, na huyu huenda akaja Simba Sports Club. Inasemekana ni mchezaji ambaye hana mpango wa kurudi AS Vita ya Kongo, anatamani kwenda kucheza soka sasa la kulipwa nje ya Kongo, na timu ambayo kwa sasa imeonyesha nia ya kuhitaji huduma yake ni Simba Sports Club baada ya kufeli huko Genk. Yote kwa yote, muda utaongea. Nafasi za Simba kuongeza wachezaji wa kigeni zipo, kwa sababu Simba sasa hivi chini ya tajiri Mo Dewji inatumia fedha, inavunja mkataba wa mchezaji wa kimataifa ambaye anaonekana mafanikio yake ni madogo ndani ya timu, na ikishavunja ina maana linabaki pengo hapo. Hilo pengo linakuja kujazwa na wachezaji wengine, ni kama tulivyoshuhudia kwa Leonel Ateba. Nafasi za Simba za wachezaji 12 wa kigeni zilijaa, lakini Ateba alikuja na mchezaji mmoja akapunguzwa. Tumeona Onana anaondoka, tunazungumzia Ayubu Lakred ataondoka kutokana na majeraha. Ina maana nafasi bado zipo Simba Sports Club. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, kucomment na kulike hapo chini.